Nakuta watu wameanguka chini wengi, basi ninapofikia ninapofuatilia pale nakuta maaskari, sielewi tena kama imetokea nini, wanafunzi nini nini, hata sijui. Nilivyokimbilia pale sikujua kinachoendelea, nimeona tu watu wamelala, mara anakuja maaskari. Naona ikawa tumetawanishwa tawanishwa kidogo, lakini ndio hivyo, mwenye bodaboda mwenye mkaa akawa ameruka, yeye alikimbia.
Pale stendi nasubiri gari kwenda mjini. Sasa kulikuwa na gari nyingine ambayo imetoka Temeke, imetoka mjini kwenda Temeke, ikawa mpaka hapa stendi nasubiri abiria, watu wanapanda. Sasa hiyo lori ya mafuta imetoka kule juu, inavyoonekana labda ilikuwa imekatika, yaani sielewi nini sababu, lakini ilikuwa inayumba. Inatembea upande huu na upande huu, yani inahamahama. Kufika hapa ikawa inakuja upande huu ambapo tupo stendi, tukaona ile sije katikati kwa sisi tukakimbia kukimbilia huko nyuma. Ile gari ndio ikaivaa ile daladala ndogo ikaihamisha mpaka kule. Kule tena naye kulikuwa na bodaboda ni mkaa, wa mkaa mwingi wale. Leo akapewa akamkusanya kule kule, na kulikuwa na mama na mwanawe naye pia alikuwa anavuka, na wakaongeza moja kwa moja, na hapa chini kulikuwa na mtoto amesimama, mwanafunzi anasubiri gari. Na ile gari imempanda, maana jinsi alivyopasuka hata haielezeki. Kwa hiyo ndio tukio kama hivyo, hiyo ndio kilichotokea.
Nimeona gari linatokea huku linakunja kunja kona hivi, yaani kama sijui limefeli nini. Kwenye kufeli kuja hapa nageuka hivi nakuta mtoto pale kaanguka. Kuanguka utumbo, kichwa sijui kimepasuka, umetoka nini, ubongo umetoka. Na watu wengine wakakimbia, wameumia umia hivyo.
Leo tarehe 12 mwezi wa 11 2020 tulipokea majeruhi, ilikuwa imeletwa na Costa kutokea kutoka Mwandege. Tulikuwa na majeruhi kwa ujumla wake walikuwa 19, lakini katika 19 majeruhi 16 na marehemu walikuwa ni watatu. Sasa katika hao marehemu watatu, wanafunzi ni wawili, wote ni wa kike pamoja na mwanamke mmoja, of course ni mtu mzima. Lakini huyu mwanafunzi mmoja aliweza kutambulika, anaitwa Rahma Hussein, anasoma shule ya msingi Juhudi darasa la 5. Lakini hao wawili bado hawajatambulika mpaka sasa hivi tunapoongea. Na katika hao 16 wanaume watano, wanawake wanne na watoto, yani kwa maana wanafunzi 7. Na hao wanafunzi wa wanawake ni watano na wanaume ni wawili. Lakini katika hao 16 watatu tumewapeleka hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na jinsi walivyoumia kiasi kwamba sisi hapa hatuwezi tukawatibu. Kwa hiyo watatu tumewapeleka Muhimbili, kwa maana wanafunzi wawili na mwanamke mtu mzima mmoja. Huyu mtu mzima mwanamke of course ameumia kwenye vifupa vya mgongo hapa pingili mbili, na mwanafunzi mmoja amevunjika mfupa wa mkono wa kushoto alafu na wa kulia, na pia huyu mwingine amevunjika sehemu fulani ya kiuno, sisi tunaita acetabulum kitaalamu. Kwa hiyo tumewapeleka Muhimbili kwa ajili ya matibabu, lakini hawa 13 waliobaki tumeweza tu kuwatibu wenyewe sisi hapa na tumewaruhusu wamerudi.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 12 asubuhi katika kituo cha mabasi cha Mwandege kilichoko katika wilaya ya Mkuranga, barabara kuu ya Kilwa, ilitokea ajali mbaya ambayo ilihusisha gari namba T 777 BQK, hii ni Nissan Civilian au daladala, kugongwa na gari namba T 447 DLV ikiwa na tela namba T 498 CMK, gari aina ya Sino Truck mali ya Lake Oil Tanzania Company, Dar es Salaam kuelekea Mtwara, na kupelekea vifo vya watu watatu, jinsia wote ni wanawake, ambapo miongoni mwao yuko mwanafunzi anayeitwa Nurat Shaban Maulid, ana miaka 8, huyu mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Juhudi, na mwenzake Rahimani Hussein Said, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya Juhudi, mkazi wa Mwandege. Lakini huyu Marehemu mwingine ni mama mtu mzima ambaye bado hajaweza kutambulika na mwili wake uko katika hospitali yetu ya wilaya ya Mkuranga. Hata hivyo, majeruhi watatu wameweza kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Majeruhi hao ni Baraka Sebastian, ana miaka 10, ni Mkristo, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi ya Juhudi na ni mkazi wa Vikindu. Na mwingine ni Siti Said, huyu ni mama mtu mzima wa miaka 35, yeye ni Mzaramo, mkazi wa Vikindu. Na majeruhi wa mwisho ni Nasoro Juma ambaye yeye ni wa miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Juhudi na ni mkazi wa Vikindu. Na daladala ilikuwa linaelekea Temeke. Daladala na ilikuwa imepaki katika stendi ndogo kama mnavyoiona hii hapa kwa ndege, na hivyo gari la mafuta ambalo lilikuwa na mwendo kasi na kupoteza uelekeo wake na hatimaye kuligonga daladala hilo. Tunalishikilia gari hilo la mafuta, lakini pia tunaendelea kutafuta dereva ambaye baada ya ajali hiyo alitoroka. Nitoe radhi kwamba mmiliki wa hilo gari la mafuta ambayo ni Lake Oil wamsalimishe dereva wao haraka iwezekanavyo katika kituo chetu cha polisi Mkuranga. Lakini pia nitoe tahadhari kwa madereva na watumiaji wengine wa